Karibu katika sehemu ya 6 ya Simulizi Mfungwa Prisoner. Katika sehemu ya 5 tuliishia pale ambapo Ernest alikuwa akikimbizana na ile gari moja ambayo alikuwa anawafuatilia, lakini mbele alikuwa ametengeneza mtego ambao ilikuwa ni kwamba watakapofika sehemu moja iliyokuwa amewapa alama kina Oscar, basi yule mwalimu Otieno aweze kusababisha ajali. Lengo ni kwamba aingie kule gerezani ili kwenda kufanikisha mchakato mzima wa kumuokoa kina Ernest. Basi huko njiani Ernest alikuwa akipita kwenye njia ambazo hata hakuweza kufahamu. Lengo ilikuwa ni kuwapoteza wale watu ambao hawakutaka kabisa kuwaacha. Serena alibaki kushuhudia tu lilokuwa inaendelea, akimwacha Ernest afanye kile alichokuwa anaona kipo sahihi. Alitazama saa yake Ernest na kuona imebaki dakika 5 tu. Hapo ndipo alipoanza kutafuta njia kubwa kuingia kuifuata ile roundabout ambayo ndio sehemu waliopanga kufanyia tukio. Ila kama wewe ulisikiliza mpaka mwisho kabisa, yani inamaanisha mwisho kabisa sehemu ya 5, basi ulipata bonus point ya kile ambacho kilitokea mara pale. Ila isiwe tabu, tunaendelea ndani ya sehemu ya 6. Mtunzi ni mwamba wa kuitwa Jafari Mpole. Mimi director wenu. Nikutokea hapa Simulizi Mix. Subscribe YouTube channel Simulizi Mix kuendelea kuburudika na simulizi bomba kama hizi. Ingia pia Play Store, download SMix app kwenye simu yako. Simulizi unaipata mpaka mwisho kabisa, msimu wa kwanza na msimu wa pili. Basi mambo yanakuwa ni burudani juu ya burudani. Twende pamoja ndani ya sehemu ya 6 kujua nini kiliendelea. Mwalimu Otieno aliweza kufika mapema tu, akawa pembeni anasoma ramani kusubiri dakika kadhaa zitimie. Alikuwa makini kusikilizia muda tu ufike, na iliposalia dakika moja tu katika muda uliopangwa, aliona gari aina ya Ferrari kwa mbali tu likiwa linakuja na kuweza kufahamu kuwa hiyo ndio alikuwa anaendesha Ernest. Na alipoona kuna gari nyuma inawafuata, akaanza kuchochea mafuta ili alivae mzima mzima, lakini ghafla tu akasikia kioo cha mlango wa gari kikiwa kinagongwa. Alipogeuka kutizama, aliona ni askari wawili wakiwa wanataka afungue mlango, huku mmoja akielekea mbele ya gari kusoma plate number za gari hiyo na kumfanya Otieno asiweze kuondoka kwa kuwa askari yuko mbele yake. Mwalimu Otieno alisikia kama kupigwa shoti moyoni baada ya kuona amezuiwa na askari waliokuwa wana sare za polisi wa Kimarekani. Sekunde kadhaa akashuhudia kuona gari la Ernest likipita pale kwa spidi hali ya juu sana, hadi wale askari wakashangaa. Mara likapita lile gari jingine na kumfanya Mwalimu Otieno atukane matusi makali huku akipiga ngumi usukani kuona amefeli. Ilibidi afungue tukio amsikilize tu yule askari mwenzake walikuwa wanataka nini, yeye pamoja na mwenzake. Habari yako, alisalimu yule askari mmoja aliyekuwa amesimama mlangoni. Salama, kulikoni? Mbona mmenisimamisha ghafla kiasi hiki? Aliuliza Otieno akiwa mwingi sana wa hasira moyoni. Samahani, ile gari ni lako? Ndio, ni langu. Na ndio maana naendesha. Okay, sawa, jina lako? Otieno Francisco. Okay. Siku mbili za nyuma ile gari lilitumika kufanya uhalifu maeneo ya LA Bank, na watu waliokuwa ndani ya gari hili waliweza kuwa watu watatu. Hivyo kama we mwenyewe umesema kwamba hili ni gari lako, bila shaka ni mhusika wa hili swala. Tafadhali hebu toka nje, mikono ukiwa umeweka juu. Upo chini ya ulinzi, alisema yule askari na kutoa bastora akiwa na mwenzake wakimnyoshea Mwalimu Otieno. Jambo lile lilimshangaza sana kuona ni jipya sana kwake. Ilibidi atii kile alichokuwa ameambiwa huku akijaribu kujitetea kwa maneno, lakini haikusaidia lolote. Muda huo Oscar ndio alikuwa amefika eneo lile na kushuhudia kama ajali waliokuwa wameipanga imefana. Alitaharuki baada ya kuona Otieno akiwekwa chini ya ulinzi na kugeuzwa akafungwa pingu. Alitaka kupiga hatua kusogea pale, lakini alisita na kuona huenda na yeye ataingizwa kwenye swala hilo. Alirudi nyuma tu na kuona mwenzake anasindikizwa na askari wale na kuingizwa kwenye gari la polisi na kuondoka kuelekea kituoni. Alibaki ameshangaa tu na kuona simu yake ikiita, alikuwa ni Ernest, ikambidi apokee. Oya, mbona sielewi? Naona tu hamjafanya kama tulivyokuwa tumepanga. Alisikika Ernest akionyesha kukasirika huku akiendesha gari. Ah, ndo nafika hapa roundabout naona Otieno amepigwa pingu na askari wamemchukua. Ati nini? Ina maana kakamatwa? Ndio hivyo, yani hapa nafanya mpango ili nijue kwamba napelekwa wapi. Da, haya, hebu fuatilia basi, alisema Ernest na kukata simu. Alitazama kwenye kioo na kuona bado ile gari inawafuata tu. Alipoona wanazidi kuandama, ilibidi ampe kazi Serena ya kuendesha gari, kisha yeye akarudi siti za nyuma huku akikamata bastora yake na kufungua mlango. Kwa umakini wa hali ya juu sana alifyatua risasi na kulenga tairi ya mbele ya gari ile Na kushuhudia likipoteza mwelekeo na kuanza kwenda upande upande hadi likagonga chuma kubwa lilokuwa pembeni ya barabara na gari hilo likapinduka na kugeuza matairi kuwa juu. Seren alitazama tu kwenye side mirror ya gari na kushuhudia gari ile ilivyokuwa imepiga mwelekeo wa maana. Alikanyaga mafuta na kuendelea na safari baada ya kufanikiwa kuwazuia wale watu ambao hawakuwa wameweza kuwatambua ni kina nani. Sasa wanataka nini hawa watu? Aliuliza Seren akiwa anaendesha gari. Hata sifahamu aisee, alijibu Ernest kwa mkato tu, kwa akionekana mwenye mawazo sana. Seren alibaki kumtazama tu kupitia kioo kidogo cha mbele na kuhisi Ernest hayupo sawa. Alimwacha tu apumzike naye akaendelea kuendesha gari kurejea nyumbani. Maana hata safari ya kupitia kununua ice cream ilikufa pale pale. Upande wa pili, Johnson baada ya kuingia sero aliwakuta wenzake wamepumzika tu. Naye akavua viatu na kupanda kitandani akapumzika. Albert, ndugu Ernest nimeona naye leo, alisema Johnson na kumfanya Albert kule alipo ashtuke na kunyanyuka kitandani. Kweli Johnson? Ndio, nimemweleza kuwa unamsubiri yeye tu kukamilisha mpango ule, alisema Johnson. Alikuja kwa nia gani sasa na wewe ulienda kumuona vipi mdogo wangu? Ulienda kumuona mdogo wako? Aliuliza Albert. Mimi mwenyewe nilipomuona tu nilishangaa. Na nilipomuuliza Serena niambia kwamba ndio bodyguard wake, hivyo kila sehemu anayokwenda Seren basi Ernest naye yuko nyuma. Basi siku sio nyingi tutakuwa tumekamilisha hili swala, alisema Albert na kurejea zake kupumzika. Kila mtu akawa na matumaini ya kutekeleza kile ambacho alikuwa amepanga. Oscar aliweza kufuatilia na kujua kituo ambacho amefikishwa Mwalimu Otieno. Aliingia hadi ndani na kuenda kuuliza kwa askari ambaye alikuwa mapokezi pale na kumpa ripoti kamili kuhusu tuhuma za ndugu yake. Maneno yale yalimshangaza Oscar baada ya kuelezwa makosa yaliyofanya akamatwe Otieno. Aliomba ruhusa ya kuwasiliana na ndugu yake na askari wakampa muda huo. Alienda mahabusu ambapo Otieno alikuwa amewekwa humo, wakakutana. Aisee, swali linakuwaje, mbona silielewi eti? Alihoji Otieno akiwa ameshikilia nondo. Kwa maelezo niliyopewa hapa nimegundua kwamba yule mtu aliyetuzia gari hili ndio mhalifu, hivyo ni sawa tu na kubeba mzigo wa dhambi zake. Anaonekana kwamba ni jambazi huyu mtu na alikuwa akisakwa sana kwa matukio alikuwa ameyafanya, alisema Oscar. Ina maana yule fara ametuingiza kwenye mtego huu? Aliongea Mwalimu Otieno akionyesha kukasirika sana na swala hilo. Inspector Frank, lile jambazi liko wapi lile? Ilisikika sauti ya askari iliyopenya masikioni mwa Oscar pamoja na Otieno. Yupo mahabusu tumemdhibiti. Aise, huyu ni kufungwa Oregon moja kwa moja, hakuna ubishi. Ametusumbua sana huyu na tumepoteza muda sana wa kumtafuta yeye tu kila kukicha, alisema yule askari na kumfuata Otieno akiwa anamtizama. We mtu mweusi, ndio umetusumbua sisi siku zote? Utaenda kujuta ukiwa gerezani fara wewe, aliongea yule askari na kuondoka zake. Wakabaki wakitazamana tu Otieno pamoja na Oscar baada ya kujua kumbe ilikuwa ni sawa tu na yeye kukamatwa, maana lengo lao lilikuwa ni kuingia ndani ya gereza la Oregon na ndio maana wakataka kutengeneza ile ajali. Kwa hiyo mambo yamejipa yenyewe kiuraini kabisa. Tamu sana hiyo. Huku kwa Sereni pamoja na Ernest waliwasili nyumbani wakiwa salama kabisa. Mr. Irene alikuwa akionekana kuwasubiri kwa hamu kubwa sana. Hofu ikimtawala sana tangu alipopigiwa simu muda ule na kuhisi kwamba huenda kutatokea kitu juu ya mwanae. Alipowaona wamerejea salama alishukuru sana. Sereni alimsogelea babake na kumkumbatia baada ya kuona amenusurika. Alimwamuru binti yake akapumzike kwanza, atulize akili, kisha akabaki na Ernest. Walikaa sehemu. Walikuwa wanatufuatilia kwa nyuma nyuma kila sehemu tulipokuwa tunaenda. Sikuweza kufahamu sababu ilikuwa nini hasa, alisema Ernest. Na muda huo Sereni alikuwa amesimama mlangoni kwake akichungulia kusikiliza kinachoongelewa. Walitaka kumchukua Sereni nadhani, na ndio lengo lao kubwa, wakijua kwamba wataweza kunibana mimi. Una maana gani kusema hivyo? Unawajua watu kwani? Aliuliza Ernest na kumfanya Mr. Henry ashushe pumzi kwanza. Nawafahamu kabisa. Ni watu ambao nilikuwa nafanya nao biashara pamoja. Lakini tukaja kupishana kidogo, ila wao hawataki, wanalazimisha tu vitu ambavyo kwangu siwezi kabisa na sipo tayari kuvifanya. Siko tayari kuwa support kabisa. Aliongea Mr. Henry na kumfanya Ernest anyamaze kimya kumsikiliza. Mr. Henry aliingiza mkono mfukoni mwake na kutoa kichupa kidogo ambacho ndani yake kilionekana kuwa na kitu kama kimiminika hivi cha rangi ya kijani, kisha akampatia Ernest mkononi.
Alipokipokea alibaki kukitazama tu bila kujua maana yake. Ni nini sasa? Aliuliza Ernest huku Serin akiwa anatizama tu kupitia uwazi wa pale mlangoni kwake. Hicho ndicho alichokuwa anakitaka watu hao ambao walitumwa kuwafanyia vurugu njiani, na nia yao hasa nadhani ni kumteka Serini, wakijua kwamba feka ndio njia pekee ya kuweza kukipata hichi kitu. Ukisikia bomu la nuclear, kemikali zinazochanganywa na kuunda bomu hilo ndo hizi hapa. Hivyo watu hawa wanaitaka hii ili kutengeneza bomu hilo walitumie kwa manufaa yao wenyewe. Jambo hilo sitaki litokee kabisa, na ndio maana sipo tayari kabisa kuwapatia, alisema Mr. Henry akionekana kuongea ukweli mtupu kabisa. Na wamejuaje kama wewe ndio unayo wewe? Aliuliza Ernest akiwa ameshikilia kile kichupa. Aisee, muda mrefu tu sana umepita nikiwa katika kampuni inayohusiana na mitambo na uchanganyaji wa kemikali mbalimbali. Kwa uwezo niliokuwa nao, nilianza mwenyewe kujaribu kutengeneza kitu cha tofauti kabisa ili nijipime uwezo wangu. Mtu pekee aliyeweza kufahamu jambo hili nililokuwa nalifanya ni aliyekuwa rafiki yangu sana Rex. Huyu ndiye aliyekuwa anajua kwamba hata hapa mbele kuwa kitu nilichokuwa nakitengeneza ilikuwa ni bomu, hivyo sikutaka kumficha, nikamweleza ukweli. Lengo langu ilikuwa ni kulihifadhi bomu hilo hapo mbele tu nije kujenga heshima ya kuwa mtu wa kwanza kwenye kampuni yetu kutengeneza bomu hilo la aina ya nyuklia. Ila kwa mwenzangu ilikuwa ni tofauti mara baada ya kugundua kwa ametafuta watu ili waweze kununua bomu lile. Nilivyoona kwamba anaenda tofauti na matakwa yangu, nikachukua matilio yangu na kuliacha bomu lenyewe ambalo bila kuchanganya hii kemikali haliwezi kufanya kazi. Na ndio maana kila kukicha amekuwa akinisaka na kutaka nikubali tu ili tufanye naye biashara. Pesa nayo kwa sasa hivyo sioni sababu ya kutoa taaluma yangu ili nipate pesa. Bora tu hata nitangaze jina langu nikizidi kuweka heshima Marekani nzima. Na ndio maana Alex anawatuma watu kama hivyo kumteka mwanangu ili nimpe hilo jambo ambalo sipo tayari kumpatia, alisema Mr. Henry na kumfanya Ernest ajue sababu za wao kuandamwa kiasi hicho wakiwa wanarudi nyumbani. Hata Serin aliyekuwa akichungulia chumbani kwake alipata kujua kila kitu na sababu zinazofanya hadi kufukuziwa na lile gari. Sawa, hakuna shida kuhusu hilo. Madam tushafahamu chanzo ni nini, wacha tu tujipange dhidi yao. Na kuhakikishia tu salama kwa binti yako na ondoa shaka kabisa kuhusu hilo, aliongea Ernest akionyesha kuwa makini kabisa na kazi yake. Mr. Henry alimwamini sana na kujua anayosema huenda akawa ni ya kweli, hivyo alitoa hofu juu ya binti yake. Waliongea mawili matatu kisha Ernest akawa kuelekea chumbani kwa Serin. Baada ya kubisha hodi, akaingia na kumkuta Serin akiwa amepumzika kitandani. Una safari baada ya kwenda labda sehemu? Aliuliza Ernest kutaka kujua ratiba ya Serin. Hapana, bado naogopa moyoni, siendi kokote kule siku ya leo, aliongea Serin akiwa ameulalia mto. Sawa basi, wacha mimi nielekee mara moja kuonana na jamaa wangu moja hivi, huenda jioni nikarudi, alisema Ernest. Haya sawa, haina tatizo, alisema Serin na kumfanya Ernest atabasamu na kugeuka kaufungua mlango. Ernest, aliita Serin, hali iliyomfanya kijana huyo ageuke na kumtazama bosi wake. Asante sana kwa leo, umeweza kunilinda na kuokoa maisha yangu. Asante sana, alisema Serin na kumshukuru Ernest kwa kile alichokitenda kwake dhidi ya wale watu waliokuwa wakimwandama. Usijali, ndo kazi yangu hiyo, aliongea Ernest kisha akageuka na kuondoka zake. Serin akabaki kutabasamu tu na kujiona mwenye faraja sana moyoni. Taarifa za kutokufanikiwa kumpata mtoto wa tajiri Serin kulimfanya achukie sana Mr. Alex na kuona mpango muhimu aliyouandaa umefeli. Ilibidi azidi kutuma vijana wake kumsaka popote pale atakapoenda binti huyo Serin akamatwe. Bila yeye sitaweza kupata ile issue. Huyo ndo tiketi ya kuweza kupata ile issue, na ndo maana nakasirika sana ninapoona kwamba mmefeli, alisema Alex kuambia vijana wake wa kazi. Walimsikiliza kwa umakini jinsi ya kuifanya kazi hiyo kwa mafanikio, lengo likiwa ni kumteka Serin. Safari ya Ernest ilikomea ufukweni mwa bahari ambako Oscar aliweza kufika huko baada ya kuwasiliana na mwenzake wakutane kujadili swala la wenzao. Nilifika kituoni aisee, Otieno wamemkamata kutokana na makosa ya mtu mwingine. Asubuhi tulitoka kwenda sehemu moja hivi ambayo tulipanga tukutane na mtu mmoja hivi atuuzie gari, maana huyo mtu nilikuwa najuana naye kwenye mitandao tu na alikuwa na biashara ya kuuza magari na ndio nikazoeana naye tu kuanzia hapo hadi kuamua kununua gari kwake. Kumbe ni mtu bwana ni jambazi, amefanya uhalifu na nasakwa sana. Sasa walipomwona Otieno mle ndani ya gari Na alipoulizwa mmiliki wa gari ile akataja kwamba ni yeye, ndio sababu ya wao kumchukua kama mhalifu. Aliongea Oscar. Da, sasa itakuwaje hapo? Kwa jinsi ninavyoona lazima atapelekwa tu mahakamani na kusomewa mashtaka yake, na kuna asilimia nyingi za yeye kufungwa Origeno. Hivyo kesi hiyo kwetu ndo njia na ya mpango tuliokuwa tumeupanga, hivyo wacha tusubiri na kuaje, alisema Oscar akiwa mwenye kujiamini kweli kweli. Ernest alifikiria hilo na kuona huenda ikawa ni kweli. Walikana kuongea swala hilo kwa kina zaidi na kuamua wasubiri tu hukumu ya Otieno isomwe wajue kwamba itakuwaje. Upande wa pili, Eddie hakuwa mwenye kukata tamaa. Siku alirejea tena kwenye kampuni ya More na moja kwa moja alielekea kwa yule secretary ambaye baada ya kumwona Eddie aliachia tabasamu na kugeuka kumsikiliza. Haya, vipi huko ulipofika umefanikiwa kumpata? Aliuliza yule secretary aliyekuwa anafahamika kwa jina la Kendi. Hapana, hadi sasa hivi sasa sijafanikiwa kumpata na bado nahangaika tu na hilo swala, alisema Eddie. Ah, sasa si ulinipa namba nimpe ili akutafute, ina maana hadi sasa hivi bado hajakupigia? Wewe acha tu Kendi. Niliacha tu namba, lakini kwa ninavyomfahamu Ernest ni mtu wa dharau sana. Aliondoka nyumbani akimwacha mama yake anaumwa, na tangu aondoke hakutaka kabisa mawasiliano. Amefariki mama yake, yeye hana hata habari hadi naamua kuja huku kuulizia kujua anafanya kazi kwenye kampuni. Nimehangaika sana. Kuna mambo mengi sana nahitaji kuongea naye, lakini nafikiri kwamba alipopata zile namba zangu akazipuzia kabisa. Aliongea Eddie akijaribu kusuka uongo na kujifanya ni ndugu halali wa Ernest. Taratibu Kendi alianza kujua na moyo wa huruma. Jamani, sasa itakuwaje? Mtu mama yake anaumwa hata ashtuki jamani? Aliongea Kendi. Ah, ndo hivyo Kendi. Ila naamini kwamba ipo siku tu nitampata na nitaongea naye tu. Aliongea Eddie kwa ustaarabu kabisa yani. Kendi akitafakari jinsi ya kumsaidia Eddie. Alienda kule kwenye hoteli ambako nikaambiwa kwamba kule jina lake halipo tangu juzi, kwa maana inaonekana kwamba hafanyi kazi tena kwenye kampuni, alisema Eddie. Ya, nilipata habari hizo jana nikaambiwa kwamba Ernest ameleta barua kuacha kazi. Huenda kuna sema amepata kazi. Umebahatika kujua anapofanya kazi kwa sasa? Aliuliza Eddie. Hapana, hadi sasa sijafahamu, aliongea Kendi. Okay, sawa. Tutazidi kuwasiliana basi, endapo kama utakapojua alipopata kazi utanifahamisha basi Kendi, eh? Alisema Ernest. Okay, sawa. Lakini kama hutojali leo nahitaji tuonane jioni, sijui utakuwa na muda. Aliongea Kendi kwa kimtizama Eddie. Ah, muda ninao mwingi tu, ila sijajua unahitaji tukutane sehemu gani. Nitakupigia simu nikiwa tayari. Nije hoteli tulipofikia, alisema Kendi. Okay, sawa, basi nitakusubiri tu pale, aliongea Eddie huku akitabasamu. Aliagana naye baada ya kumaliza mazungumzo hayo, kisha akaondoka zake Eddie. Upande wa pili, Jennifer alikuwa zake kazini kama kawaida. Akilini mwake bado ana jambo lake anaendelea kulichunguza taratibu kabisa. Ni baada ya kuchukua lile faili la orodha majina la wafungwa waliotoka miaka kadhaa iliyopita. Alipopata mapumziko kidogo, akaendelea kupekua pekua tu kwenye laptop yake kupitia kila jina la mfungwa na kesi ambayo alihukumiwa nayo mpaka kutoka. Alipozidi kuchimba zaidi kuangalia, alipata kuona jina moja la mfungwa aliyekuwa anaitwa Raphael Philemon, ambaye kesi yake ilifanana kabisa na lile tukio la kuwekewa sumu kwa mama yake na Jennifer. Na mtu huyo pia alifungwa Origeno kwa kosa la kumwekea sumu mkewe. Moyo ulimwenda mbio sana baada ya kumuona mtu huyo na kujipa matumaini la moyo kuwa ndiye mtu ambaye alikuwa akikaa na mama yake nchini Marekani na kusababisha kifo kwa mama huyo. Japo moyoni mwa Jennifer hakuwa na uhakika wa kifo cha mama yake, maana majibu yalionyesha kuwa amekufa kwa kuwekewa sumu kwenye chakula na mwili wa marehemu ulionekana ukiwa na majeraha kwenye baadhi ya sehemu za mwili wake. Alichukua karatasi na kuandika jina la mfungwa yule Raphael Philemon, kisha akazima laptop yake, kisha akaelekea na kuendelea na kazi zake baada ya kufanikiwa kujua jambo. Alipokaa kutulia, alipata kusikia ujumbe ukiingia kwenye simu, ikabidi anyanyue na kuutazama. Alikuwa ni Oscar akimpa habari kwa Mariam Otieno tayari amekamatwa. Hivyo swala la kuifanya kazi iliyowaleta karibu itaanza. Upande wa pili ndani ya jela, Arbati alikuwa mwenye matumaini makubwa sana kukamilika swala lake.
Ni baada ya kuambiwa kwamba Ernest yupo karibu na mdogo wake na Johnson na kuweza kufika hata gerezani hapo. Alielekea zake chooni kujisaidia huku akiangalia kwa umakini sana huku kule na kuona jinsi kamera zilivyokuwa zimetanda kila kona na kila pembe na kuona ulinzi huo ulivyokuwa umezidi kuwekwa. Aliingia kwenye choo kimoja na kuangalia bomba moja ambalo lilikuwa linaonekana kwenda chini hadi kwenye chemba moja ambayo ilikuwa katikati ya korido la vyoo hivyo. Ilibidi atoke kule ndani na kusimama huku akijifanya kufunga nguo yake vizuri, lakini akili yake ilikuwa ni kuangalia chemba hii ilikuwa inaelekea upande gani. Alipofahamu kile alichokuwa anataka, alianza kutembea kurejea kwa wenzake. Tukio la kushangaa kule chooni, mkuu wa jela alikuwa akitazama tu na kuanza kumtilia mashaka Albert, huenda kuna jambo anataka kulifanya. Alitoka ofisini kwake na kuelekea kwenye chumba maalum ambacho kulikuwa na baadhi ya askari wakiwa wanafuatilia tu nao matukio yaliyokuwa yanachukuliwa nje kwa njia ya kamera. Alimfuata mmoja ambaye alikuwa yuko makini sana kutazama matukio kwenye kompyuta. Alichukua matukio sehemu ya chooni kule. Nimepata kumuona huyo mfungwa hapa akilitazama sana ile bomba na hii hapa chemba hapa mara kwa mara. Sasa sijajua kuna jambo gani anataka kulifanya mkuu. Aliongea yule askari kumuonesha MC Donald ile tukio la Albert kushangaa shangaa sana kule chooni. Ilibidi aivute ile picha karibu na kulitazama tukio hilo vizuri na kuona jinsi Albert alivyokuwa akitazama kwa muda ile chemba, na baada ya muda akaondoka. Kuna jambo nataka kulifanya usio bure. Ni kumdhibiti tu mapema, alisema mkuu wa jela baada ya kumwisi Albert juu ya tukio lile. Alipofika kwa wenzake akakaa na kuendelea na maongezi yao, huku wafungwa wengine wakionekana kukaa nao vikundi vikundi wakiongea mambo yao. Tayari umeshafanya? Aliuliza Simoni kwa sauti ndogo. Ya, iko poa, tunadhani watakuwa wameniona, alisema Albert na wenzake wakitingisha kichwa kwa jambo hilo lilikuwa ni zuri tulilofanya. Kuna mbinu wameamua kuifanya ili waweze kuwapoteza watu ambao wapo control room, akiwepo na mkuu wa jela ambao ndio wanaweza kuona kila kitu na kila sehemu ndani ya gereza lile. Ndani ya kituo cha polisi mjini Los Angeles, bado Mwalimu Atieno alikuwa yuko ndani ya selo. Waliingia watu watatu wakiwa wamevaa suti nyeusi na mmoja kwa moja wakaelekea mapokezi. Otieno alikuwa amesimama tu ameshikilia nondo za hiyo selo. Alishuhudia kuona yule askari wa mapokezi akiwaonesha wale watu kwa kidole kuonesha alikokuwepo yeye. Alibaki kutoa tu macho na wale watu wakamtazama Mwalimu Otieno kisha wakatingisha kichwa kuashiria wameshamuona mtu huyo. Jambo hilo lilimfanya Otieno asielewe walikuwa na maana gani, na wala sura zile za watu wale weupe hakuzifahamu kabisa. Sekunde kadhaa alikuja mkuu wa kituo hicho na kusalimiana nao wale watu walioonekana kuwafahamu vizuri sana. Walitoka pale na kuingia kwenye chumba kimoja wakionekana kwenda kujadili jambo. Mwalimu Otieno alipata wasiwasi kuona tukio lile. Walikaa kwenye meza moja na kuongea swala lililokuwa limewaleta pale. Ni baada ya Otieno kufikishwa kituoni, walitoa vibunda vya pesa na kuviweka mezani na mkuu wa kituo akabaki kutazama tu na kuanza kuzimezea mate zile pesa. Huyu mtu mliomweka sero ni mtu wangu, hivyo kwa heshima yako mkuu naomba aachiliwe tu kwanza, kisha tutafanya utaratibu wa kuliendesha hili swala. Hakika hakitaribika kitu. Aliongea mwanaume mmoja aliyeonekana ndiye mkubwa wa madaraka kati ya wale waliokuwa wamekuja pale. Sasa Mr. Dan, nafahamu fika kwamba hilo swala jinsi ilivyokuwa ni gumu kwangu, kwa maana mtu huyu anajulikana kuwa amefanya matukio makubwa sana. Halafu naona chakula cha mezani hakitoshi kabisa kuwapa wengine ili swala likatulia. Aliongea yule mkuu wa kituo na kumfanya Mr. Dan atabasamu tu, kisha akaingia mfukoni na kutoa kibunda kingine cha pesa na kuweka mezani. Usijali kuhusu chakula ndugu yangu, tutalindana tu kuhakikisha kwamba tunaenda pamoja, alisema Mr. Dan na kumfanya askari yule atabasamu na kuchukua zile pesa akaanza kuzipanga kwenye drawer. Basi hilo swala limeisha. Atatolewa tu hapa, mtaondoka naye tu sasa hivi, tutazidi kuwasiliana naye, alisema yule askari mkuu wa kituo kile, kisha akasimama na kuacha kwanza mle ndani. Moja kwa moja alikwenda kwa yule askari wa mapokezi na kuchukua faili la mtuhumiwa huyo, kisha akaandika kwamba anaachiwa kwa dhamana. Alipomaliza swala hilo, akawaamuru askari wawili wamtoe Otieno ndani ya sero. Yeye mwenyewe alishangaa kuona anatolewa tena moja kwa moja akapelekwa kwenye gari nyeusi na kupakizwa akakaa humo ndani. Sekunde kadhaa walitoka wale watu na wao wakaelekea kwenye gari hilo alilokuwa amepandisha Otieno. Gari likawashwa na safari ikaanza kuondoka pale kituoni. Otieno akawa haelewi kinachoendelea na kubaki kuwatazama tu wale watu.
Nyie ni nani? Aliuliza Otieno akiwa hana analolijua. Yule bosi mkuu alimtazama kwa kitabasamu. Usijali, wacha tufike sehemu tutakaa na kuongea tu tutapata kuelewana, alisema Mr. Dan. Safari ikaanza kupiga hatua huku Otieno akiwa hana analolijua. Hiyo siku wakina Simon walikuwa busy kuangalia sehemu mbalimbali ambazo walifikiria kwamba kama zinaweza kuwa njia za wao kuzama ili watoroke mle ndani. Swala hilo lilimpa mashaka sana mkuu wa gereza ambaye baadhi ya matukio hayo alikuwa akiyaona na kumpa uaminifu kuwa watu hawa wanataka kufanya kitu. Alipotafakari hata kuhusu yule mkuu wa Devil Mob Aren, naye alikuwa akiongea sana na Albert na kuanza pia kuwa na mashaka naye. Aliona hapa amtafute mtu mbadala wa kuweza kuchunguza hawa watu wana mpango gani kabambe. Alimwagiza askari mmoja akamwite Shoga James ambaye aliposikia taarifa hizo za wito huo haraka sana akaelekea kwa MC Donald. Alipofika tu akaanza kumshikashika akijua aliitwa kwa mambo mengine. Kuna kazi nataka nikupe hapo uifanye, na uwe unanipa ripoti kila unapopata ukweli wa jambo, alisema MC Donald akiwa anapapaswa papaswa na shoga yule. Niambie tu ni kazi gani hiyo, alisema James kwa sauti ya akshi akiendelea na zoezi lake. Nataka umfuatilie mfungwa namba 417 ujue kuna kitu gani ambacho nataka kukifanya juu ya gereza ile, yani humo ndani. Kisha uwafuatilie wa Devil Mob, maana Aren ameanza kuwa na ukaribu sana na huyu mtu anaitwa Robert. Aliongea mkuu wa jela na kumfanya James afikirie swala hilo. Huyo mtu kumfuatilia sio kazi, lakini hawa Devil Mob, mbona kuna kazi ya ziada ya kufanya mpaka upate ukweli? Maana wakijua tu kuwa nafuatilia wanaweza hata kuniua, alisema James na kushuhudia akivutwa kiuno na MC Donald. Hawezi kufanya lolote lile. Hii kazi nimekupa mimi, hakuna atakaye kuzuia, nipo nyuma yako mimi, aliongea MC Donald na kumpa nguvu ya kuendelea James ambaye alikubali kuifanya kazi hiyo. Safari ilioneshwa kwenda katika jumba la kifahari ambalo lilimfanya hata Otieno mwenyewe pindi alipoona alistaajabu sana. Alishushwa kwenye gari na kuelekea moja kwa moja ndani. Otieno alibaki kushangaa tu mara anapopelekwa, na hakutaka hata kumshika kama amemteka, walimwacha awe huru, hali iliyomfanya hata yeye mwenyewe ajiulize hao watu wana nia gani na yeye hadi wampe uhuru wa namna hiyo. Walifika sebuleni ambapo kulikuwa kumepambwa na vitu vya thamani na kupendeza sana sehemu ile. Karibu sana mister, aliongea bosi Mr. Dan akiwa amekaa kwenye sofa lenye hadhi yake. Otieno naye alikaa kwenye sofa na kumtazama bosi yule aliyeonekana mwenye tabasamu sana usoni mwake. Nahitaji kujua ukweli. Mnahitaji kitu gani kutoka kwangu? Alisema Otieno akiwa yuko makini sana kujuzwa sababu za kufika pale. Alikuja mrembo mmoja akiwa ameshika bahasha moja ya kaki na kumkabidhi Mr. Dan ambaye alipokea na kuikagua na kumimina vitu vilivyokuwa mle ndani ya bahasha na kuviweka mezani. Zilikuwa ni picha mbalimbali na makaratasi ambayo yalionekana kuwa na mikataba mbalimbali. Zile picha aligeuziwa Otieno azitazame na kujikuta akishangaa kuona sura ya mtu ambaye aliyewauzia gari akiwa kwenye ile picha pamoja na Dan wamekaa sehemu wakiongea, wako pembeni wakionekana kuwa na briefcase. Picha zingine zilionyesha madawa ya kulevya yakiwa ndani ya briefcase moja yenye picha nyingi zilizoonyesha matukio hayo, huku sura ya Mr. Dan ikionekana bila picha na kumfanya Otieno atambue kuwa mtu huyu alikuwa ni mfanyabiashara mzuri sana wa dawa ya kulevya. Anaitwa Kelvin Dolphy. Huyu ndo mtu ambaye alikuzia gari ambalo nahisi ndio sababu ya wewe kukamatwa na askari. Nafahamu fika kwamba wewe sio uliyefanya haya, ila nahitaji uendelee kuwa mhusika wa kesi na ndio sababu ya mimi kuja kituoni na kukuchukua ili ufanye kazi ninayotaka kukupa mimi. Aliongea Mr. Dani na kutoa sigara yake na kuiwasha, akawa anavuta. Otieno alibaki kimya kumsikiliza anachotaka kuongea bosi huyo. Unaingia Oregon, lakini ni kwa kazi moja tu ambayo ndio sababu ya wewe ndio sababu ya mimi kuchukua wewe, alisema Mr. Dan na kumfanya Otieno kusikia vile ashangae kuona limetajwa gereza la Oregon. Hii kazi alipaswa kuifanya Kelvin, lakini alienda kinyume na mimi. Na hizi picha alinipiga bila mwenyewe kufahamu, hivyo alitaka baadaye aniharibie na kusambaza hizi picha inaonekana kwamba nimeuza madawa. Nimemua usiku wa siku ile ile ambayo aliwauzia nyie ile gari, na ndio maana nikajua kwamba umepelekwa kituoni na kukufuata.
Nikitaka uifanye kazi yangu kwa kutumia jina hili la Kelvin Duffy. Alisema Mr. Dan na kuletewa briefcase moja na kuliweka mezani, akalifungua na kumfanya Otieno ashuhudie maburungutu ya pesa. Pesa yako hii hapa ya kazi ambayo utaifanya ukiingia kule Oregon, alisema bosi huyo na kumsogezea Otieno pesa zile. Akabaki kuziangalia tu dola zile zikiwa zimepangwa kwa mafungu mafungu kwenye briefcase ile. Alimtazama bosi yule akionekana kuwa serious sana kwa kile alichokuwa anakisema. Kazi gani unataka mimi nifanye huko nani huko Oregon? Aliuliza Otieno. Kuna mtu anaitwa Aren. Ana kundi lake ndani ya gereza hilo linaitwa Devil Mob, na yeye ndiye mkubwa wa kundi hilo. Sitaki aishi, nataka umuue. Ukifanya hivyo tu basi kazi yako imeisha. Tutafanya mpango baada ya miezi kadhaa kukutoa gerezani. Unakuwa huru kabisa kama raia wengine. Aliongea Mr. Dan na kumfanya Otieno ashangae kweli kweli. Kafanya nini huyo mtu hadi nimuue? Nimekupa kazi na pesa yako hii hapa, hupaswi kujua alichokifanya mtu huyo. Wewe maliza kazi yako, alisema Mr. Dan akiwa yuko serious kweli kweli. Otieno alitafakari na kuona sawa, kwa kuwa shida yake kubwa na yeye ni kuingia huko Oregon kukamilisha misheni yao na wenzake wakina Ernest, Jennifer na Oscar, hivyo ni sawa kabisa na kusaidiwa kuingia humo. Sawa, nitafanya hiyo kazi, alisema Otieno na kulisogeza ile briefcase kisha akalifunga. Mr. Dan alifurahi kusikia hivyo. Nafurahi kusikia hivyo. Leo utakuwa huru ukahifadhi hizi pesa zako mahali popote pale unapotaka, unapojua wewe. Chukua namba zangu hizi hapa, tuwasiliane kesho jioni. Nikurudishe kituoni ili harakati za kupelekwa mahakamani ukasome mashtaka yako uyakubali ili hukumiwe upelekwe Oregon na uanze kazi hiyo niliyokuwa nimekutuma, alisema Mr. Dan. Sawa, hakuna shida, alisema Otieno na kubaliana naye bosi huyo. Walikuja wale watu wengine na kuungana nao, na baada ya dakika kadhaa wakawa wananyanyuka na kuelekea kwenye gari waliokuwa wamepanda akiwa pamoja na Mr. Dan, wakimrudisha Otieno kwake akapumzike kwanza. Walinyosha moja kwa moja hadi mjini New York, hali iliyomfanya Otieno awe na wasiwasi. Mbona tunaelekea New York na mlisema kwamba mnanipeleka kwangu? Alihoji Otieno. Kuna mtu tunaenda kumuona mara moja huko, tukishamalizana naye tutakurudisha, usijali hata, alisema Mr. Dan akiwa kwenye sura ya tabasamu sana. Iliwachukua kama nusu saa hadi wanafika sehemu hiyo. Otieno akamaki kuona mmoja wao akiandaa bastora na kuiweka kifaa cha kutoa sauti, bastora isisikike mlio wake hata yule atakayekuwa karibu asijue. Walipaki gari lao pembeni ya barabara, wakashuka wale watu wawili na kumwacha Otieno akiwa na Mr. Dan ndani ya gari wakiwa siti za nyuma. Wakiwa wanawatizama tu wale watu wakipiga hatua kuelekea kwenye nyumba moja, na pale walipofika waligonga hodi. Alifungua mtu mmoja alionekana mwili wake kuchora matatu, na alipoona tu wale watu alishangaa kuona akionyesha bastora utosi, na haikuchukua hata sekunde iliachiwa risasi moja na kupenya kwenye paji la uso za mtu yule. Hata hakukawia akadondoka chini, damu ikaanza kutiririka. Wale watu walirudi kwenye gari na kumfanya hata Otieno awe na hofu baada ya kuona tukio lile kwa macho yake mwenyewe. Usijali kuhusu ile, kuwa na amani tu alisema Mr. Dani na kuruhusu gari liondoke pale kumrudisha Otieno kwake. Siku hiyo Ernest aliongozana na Oscar mpaka kwenye ile hoteli waliokuwa wamefikia awali na kuingia chumba kama ilivyo ada. Walikaa wakitafakari namna ya kuweza kufanya, huku mawazo yote yao ni kwa mwenzao Otieno ambaye hadi muda huu wanafahamu kwamba yupo sero. Dakika kadhaa mbele aliwasili Jennifer na kuwa nao pamoja, wakaendelea kuchangia tu mawazo. Nilipata taarifa za Otieno kukamatwa na askari nilishtuka sana, japo najua ndo kazi yenyewe. Ila itakuwaje endapo kama akihukumiwa kifungo kwenye jela tofauti na Oregano? Hamuoni kama tutakuwa tumeshamuingiza matatizoni baba wa watu? Aliongea Jennifer na maneno yake akamfanya Ernest amtazame Oscar. Sikia Jennifer, kuna kesi ambazo mtu akifanya ni lazima atapelekwa tu kwenye gereza la Oregon. Muda wamejaa wauaji. Wamejaa watu watukutu, wauza madawa na majambazi na watu wengine wenye matukio ya kutisha, ndio hukumu yao inakuwepo huko. Robert kaka yake na Ernest amefungwa Oregon kwa kosa la kumuua mpenzi wake, na hii kesi imetengenezwa na watu, hivyo basi tunataka atoke jela, kisha kama tutaingia mkataba wa kazi ya kuwasaka watu waliofanya hili jambo, basi tutakaa tuongee, alisema Oscar akimweleza Jennifer ambaye maelezo yale yalimfanya aelewe kinachoendelea.
Hilo moja kubwa ni kuhusu familia yetu. Kuna watu wametumwa na mtu kuja kuvamia nyumbani na kuua wazazi wetu, na hili swala hadi sasa hivi Albert halijui, sijamwambia kabisa yani. Na sitakubali niwaache hai watu walionitenda unyama huu, siwezi kwa kweli, alisema Ernest akionyesha uchungu moyoni mwake. Jennifer alibaki kusikia tu kuna yeye akiunganisha tukio la mama yake kuuawa akiwa bado ni mdogo. Alijikuta anashindwa kuficha siri yake siku hiyo. Kiukweli nimekubali kufanya kazi yenu, lakini na mimi na langu tu jambo moyoni, na ndio maana sababu ya kutafuta nafasi ndani ya kampuni ya Modern ili niweze kupata ukweli. Mamangu alikuwa akiishi Marekani, na baada ya kuachana baba ambaye alikuwa akiishi na kunilea tu mimi tulikuwa tuko nyumbani kwa bibi yangu kule nchini Kenya. Baba alifariki nikiwa ni mdogo sana na sikuweza hata kujua uchungu wa kufa kwake, ila kifo cha huyu mama yangu kidogo niliona kwamba kuna jambo ambalo limefanyika hadi kupelekea mama yangu kupoteza maisha. Alikuwa akiishi na mwanaume huku maisha yake yote, na inavyosemekana mwanaume huyo aliweza kumwekea sumu mama kwenye chakula na kusababisha kifo hicho, kisha akakimbia asijulikane. Mwili wa mama ulipowasili Kenya ili kufanyia mazishi, nilishuhudia hata mimi mwenyewe pamoja na ndugu zangu wengine kuona alama za kama kupigwa sana hivi, lakini hakuna aliyeweza kuongea lolote lile, waliacha tu kama ilivyo hadi msiba ulipoisha. Moyoni mwangu sikuweza kukubali hata kidogo. Niliweka dhamira hata ipite miaka 30 lazima nijiridhishe na kifo cha mama yangu. Hadi nilienda kwenye kaburi lake na kuweka ahadi, yani nadhiri kuwa nitajua tu ukweli wa kifo chake, na kikubwa hasa cha kuja huku Marekani ni kumtafuta huyu mwanaume aliyefungwa jela baada ya kukamatwa, na ndio alikuwa akikaa naye. Kifungo chake kimeisha, hivyo namtafuta nionane naye anieleze kwa kina sana swala hili. Alisema Jennifer ukweli wake wote hadi anakubali kuungana na kina Ernest. Kila mtu alibaki kimya kwa sekunde kadhaa huku Jennifer akionekana kupooza baada ya kumbukumbu za mama yake. Pole sana Jennifer. Sikujua kama naona jambo lako ambalo umeliwekea dhamira ya kulifanya. Na vipi, umeshamfahamu huyo mtu? Aliongea Ernest akiwa anamwangalia Jennifer. Anaitwa Raphael Philemon. Ni Mwafrika pia aliyekuwa akiishi Marekani. Nikiwa kazini nilibahatika kunyonya faili la miaka iliyopita na kuanza kupitia kesi za wafungwa ambao wamepata kutoka jela miaka miwili iliyopita na kufanikiwa kumpata mtu huyo ambaye ndiye pekee aliyeachiwa baada ya kumaliza kifungo chake juu ya kesi ya kumwekea sumu mkewe na kusababisha kifo chake. Alisema Jennifer na kuwafanya wenzake wamuelewe. Basi sawa, usijali kuhusu hilo. Madam umetushirikisha jambo lako, basi tutasaidiana tu kuhakikisha kwamba tunajua alipo mtu huyu ili tufahamu mwisho wa jambo lako umekaaje. Tuliza tu akili yako sasa hivi, tufanye moja na likiisha basi tumalize na nyingine, naamini kwamba tutafanikiwa tu. Alisema Oscar na kumpa matumaini Jennifer ambaye alikubali na kutulia. Walikaa dakika kadhaa wakiwa wanatafakari namna ya kufanya. Muda huo mlango wa chumba hicho ukafunguliwa na wote wakawa kwa makini kutazama mlangoni. Aliingia Mwalimu Otieno mule ndani akiwa ameshika briefcase lake. Wote walishangaa huku wakisimama na kumtazama. Ilibidi wamwangalie mara mbili mbili, hali iliyomfanya hata yeye afahamu kwamba wenzake wanamshangaa. Mwenzetu vipi, imekuwaje tena? Aliuliza Ernest na swali lake halikujibiwa kwa wakati. Otieno alipiga hatua na kusogea hadi kwenye sofa na kukaa huku akiwa na briefcase lile akiliweka mezani na kushusha pumzi. Kaeni basi, mbona mmesimama hivyo? Alisema Mwalimu Otieno na kuwafanya wenzake warudi kukaa huku wote wakimtazama, maana ni ajabu kuona mtu aliyekamatwa na kumwacha selo wamuone amerudi tena nyumbani tena akiwa kama yuko uraiani vile. Otieno alifungua ile begi na kuwaonesha wenzake pesa ambazo walipona maburungutu ya pesa zile walishikwa na butwa. Mwalimu, mbona sikuelewi? Aliuliza Ernest na kumfanya Mwalimu Otieno akae sasa vizuri na kuwatizama. Kuna kazi nimepewa ya kuifanya, ila uzuri wake ni huko huko ndani ya Oregano. Oscar, rafiki yako aliyetuuzia gari ameuliwa na tajiri wake ambaye ndio alikuwa amempatia kazi mbalimbali. Sasa huyu tajiri alifika pale kituoni baada ya kujua kuwa nimekamatwa, akaongea na mkuu wa kituo na anashangaa nimewekewa dhamana, kisha nikatolewa, nikaongozana naye yule tajiri mpaka nyumbani kwake. Huko ndiko ambako ameniambia kwamba yote kuwa anajua kuwa hii kesi hainihusu, ila ndo ameamua iwe hivi hivi na kunituma niingie Oregon, kuna mtu niende kumuua. Alisema Otieno na wote wakashtuka na kwa kuambiwa hivyo. Kuua tena? Aliongea Jennifer. Hakuna jinsi, niliona ndo njia pekee ya mimi kuingia Oregano.
Kama yeye ndiye aliyepanga mambo yote kuhakikisha kwamba napewa kesi ile, kwa nini nikatae tena sasa? Ilibidi nikubali ili nipate tiketi ya kuingia gerezani kwa hakika kabisa, maana yule mtu anazo pesa chafu sana. Hivyo hapa kanipa pesa hizi nirudi nazo kuzihifadhi, kesho atanirudisha sero ili kuweka mipango ya kwenda mahakamani niweze kusomewa mashtaka, alisema mwalimu, na wote wakaelewa hali halisi. Okay, sawa. Ila yatupasa kuwa makini na watu hao, maana huwezi kujua kwamba huyo mtu alitaka afe kafanya kitu gani na hawakawi kugeuka watu, alisema Ernest akimpa tahadhari sana mwalimu Otieno. Nipo makini sana na swala hili na wala msijali, tuombe tu mambo yaende kama tulivyopanga, alisema mwalimu Otieno na kuwatuliza wenzake wakawa wanamwamini kwa yale aliyokuwa anayasema. Basi jioni ilipoanza kuingia, Ernest aliwaga ili aweze kurudi kwenye jumba la tajiri Mr. Henry, ambapo ndipo anaishi kwa sasa baada ya kupata kazi ya kumlinda Seren. Upande wa pili, Eddie alikuwa na ahadi na msichana Kendi, yule secretary wa kampuni ya Moren. Alienda kutafuta hoteli nyingine tofauti na ile ambayo waliweka kambi na wenzake. Alipokamilisha zoezi la kupata chumba, alianza kuwasiliana na msichana huyo ambaye ndio alikuwa yuko njiani kuelekea sehemu ambayo ameelezwa na Eddie aweze kufika. Baada ya nusu saa akaweza kuwasili na kupokelewa na mwenyeji wake, na moja kwa moja akaingia ndani ya hoteli hiyo hiyo na kuelekea kwenye chumba cha Eddie. Alimkaribisha hadi ndani na kuweza kukaa kwenye sofa zuri, na Kendi akakaa akionekana mwenye kutabasamu sana. Eddie alimimina waini glasi mbili na kusogeza hadi alipo Kendi akampatia moja. Waligongesha glasi na kuendelea kunywa kinywaji hicho huku stori za hapa na pale zikiendelea, huku Eddie akimtizama mrembo huyo akionekana mwenye kupendeza sana, huku uzuri wa sura yake ukichangia pia. Ujio wa Kendi mle chumbani ulimfanya Eddie aamini kwamba alikuja kwa kuvutiwa na kijana huyo. Hakukosea sana fikra zake, maana kila dakika zilipokuwa zinazidi kwenda mbele ndio Kendi aibu ilipoanza kumtoka. Alijikuta akisimama na kumsogelea Eddie pale alipokuwa na kumkalia mapajani. Eddie, wewe ni mwanamume mzuri sana na sidhani kama kuna mwanamke atashindwa kukutamani kuwa na wewe. Usinifikirie vibaya, ila naamini kwamba hisia zangu zipo wazi kabisa kwako na naomba uwe mwelewa tu haraka katika hili swala, alisema Kendi kwa sauti ya ashk iliyomfanya Eddie ajikute akitulia tu. Kendi alichukua glasi ya Eddie na kuishika zote mbili na yake, kisha akanywa kinywaji chote kwenye glasi hizo na kuziweka mezani. Akarudi kwa Eddie na kumnyanyua pale alipo kwenye kochi. Eddie alijikuta akitabasamu tu na kuona mrembo wa kizungu Kendi anavyoonyesha hisia zake kwake. Alisukuma kitandani Eddie na kubaki akishuhudia Kendi akivua viatu vyake na kupanda kitandani. Akaanza kupapasa mwili wa Eddie ambaye hakuweza kuwa nyuma katika swala hilo. Alijikuta naye anampokea kwa mikono miwili Kendi, wakasogeleana na kupeana lips zao, wakaendeleza tendo la kupeana radha ya mate yao. Walijikuta wakitokwa na akili na kuanza kuvuana nguo bila hata kipingamizi. Wakajumuika kushiriki mapenzi usiku ule. Basi bwana, tuache hayo mambo ya wakubwa, si hayatuhusu, tuje nyumbani kwa bwana Henry. Alikuwa ametulia na binti yake Sebreni mezani wakiandaliwa chakula na mpishi wao. Kilipokuwa tayari wakajumuika kula mtu na mwanae. Unakumbuka lakini kesho kutwa ni siku gani baba? Aliongea Serini akiwa anaweka kitambaa shingoni kusudi akila chakula kisimchafue. Siwezi kusahau mwanangu, tutaongozana wote makaburini kuzuru kaburi la mama yako. Alisema Mr. Henry na kutazama ukutani kuona picha ya mkewe ambaye ni marehemu kwa sasa. Alibaki akitabasamu tu na kuiona sura yake inayofanana kabisa na binti yake Serini. Aliendelea na kula na muda huo Ernest ndio alikuwa akiwasili pale. Alisogea hadi pale mezani na kumpa heshima yake Mr. Henry, kisha akavuta kiti na kukaa. Vipi huko ulipotoka, ni kwema? Aliuliza Mr. Henry. Ya, huko ni kwema kabisa, sijui nyie hapa nyumbani tangu muda nilikuwa nimewacha eti Serini mpo safi? Aliuliza Ernest. Kama ulivyotuona hapa tuna furaha tele tu, alisema Serini na kumfanya hata baba yake afarijike kusikia vile. Ni Ernest ndiye alirudisha furaha hiyo baina yake na mwanae, maana hawakuwa wakielewana hapo awali.
Ernest, kesho kutwa kutakuwa na safari ya kutupeleka mimi na binti yangu New York kutembelea kaburi la mama yake na Serene. Hivyo kaa ukijua tu kwamba siku hiyo ni muhimu sana, alisema Mr. Henry. Sawa, mimi muda wote tu nipo tayari, nafuata oda yenu tu, aliongea Ernest kwa unyenyekevu hadi Serene akafurahi, huku wakiendelea kula usiku huo. Asubuhi ya siku iliyofuata, pilikapilika za hapa na pale ndani ya mji wa Resonjo ziliendelea. Siku hiyo ilikuwa ni murwa sana kwa kijana Eddie ambaye alijikuta akifurahi tu baada ya usiku mzima wa jana kuwa na mrembo Kendi ambaye mapema asubuhi aliondoka zake kuwahi kazini. Eddie aliona ndo muda pekee wa yeye kumtumia Kendi katika harakati za kumpata Ernest, hivyo hakumpa shida sana kuumiza kichwa kumtafuta mtu huyo. Alijiandaa zake baada ya kuwa tayari, aliondoka na kurejea kwa wenzake kuwaeleza hali halisi. Gerezani Oregon, baada ya kuwa na wasiwasi juu ya Albert, mkuu wa jela alianza kuweka ulinzi mbadala juu ya mtu huyo. Hali ile ilimfanya hata Albert atambue kuwa amekuwa akiangaliwa sana na askari tofauti tofauti na wafungwa wengine. Mwenyewe alikuwa hana wasiwasi kabisa juu ya kuangaliwa huko. Hata walipokuwa wanapata kifungua kinywa kantini, askari walikuwa kwa pembeni muda mwingi walikuwa wakiangalia tu hadi Simon mwenyewe akashangaa. Muda huo James Shoga naye alichukua chakula chake na kuweka karibu kabisa walipo akina Simon kusikia kilichokuwa kinaongelewa. Mbona sielewi? Hawa muda mwingi tunaona wamekodoa tu macho tu kukutazama tu. Hawakuwa na watu wengine, alisema Simon akiwa ameshikilia mkate. Johnson alikuwa akigeuka naye kuwatizama hao waliokuwa wametanda kila kona. Unadhani mpaka lini watakaa kutuangalia tu sisi? Itafika tu siku watachoka tu wenyewe, sisi tunafanya yetu, alisema Johnson kwa kujiamini sana na kuendelea zake kunywa chai. Siku hiyo James alibahatika kusikia wakiongelea swala la kuangaliwa na askari mara kwa mara. Hata baadaye alipokosa kazi ya kufanya moja kwa moja alielekea kwa mkuu wa jela na kumweleza yote waliokuwa wanasema kina Albert. Mkuu wa jela alifurahi kuona amempa kazi mtu ambaye anajua jinsi ya kuifuatilia. Alizidi kumpa hamasa ya kuendelea kuchota taarifa hizo zilizokuwa zinaendelea. Naam, tunamaliza hivyo sehemu hii hapa ya 6 ya simulizi yetu nzuri Mfungwa. Umeona bana? Huyu shoga ataweza kusoma mchongo na kwenda kuwachomea kwa mkuu wa kituo la jamaa. Usiwe na shaka, endelea kuwa nami tutaweza kupata hiyo mambo. Lakini Eddie anapanga vipi kumtumia yule binti ili kuweza kuwamnasa wakina Ernest Marino kupatikana? Tuendelee kukutana katika sehemu zinazofuata. Inayofuata itakuwa ni sehemu ya 7. Umeona bana. Mtunzi ni Jafari Mpole, mimi director Owen. Subscribe YouTube channel Simulizi Mix. Umeona bana. Lakini pia ule upande wa pili kwenye SMix App unaipata mpaka mwisho sehemu ya 10 msimu wa kwanza. Unaingia msimu wa pili unaipata mpaka mwisho kabisa sehemu ya 10 pia. Mambo ni kunoga mbaya mbovu. Umeona bana. Bado upo? Basi nakupa bonus point ya sehemu ya mwisho ya sehemu ya 6. Upande wa pili Ernest alikuwa ametulia zake nje kwenye bustani akitafakari sana mambo yanavyokwenda. Alikuja Serene akiwa ameshika glasi mbili za juice na kumpatia moja Ernest ambaye alipokea na kunywa kidogo. Unatafakari nini Ernest mapema sana yote hii? Aliuliza Serene akiangalia mandhari ya bustani hiyo. Hapana, hata siwezi chochote kile, nafikiria tu kuhusu maisha yangu mwenyewe, aliongea Ernest. Halafu nasahau kuuliza Ernest, samahani sana lakini kwa kuingilia maisha yako. Mbona tangu nikujue sijawahi kukusikia kuongelea wazazi wako walau hata kuwasalimia? Aliongea Serene akimtazama Ernest. Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 7, Mfungwa.